Waswahili wanasema kwamba mficha maradhi kifo mumbua. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC ni Vida Mswazi, Vida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi. Sasa wanazengo bwana wameweza kuniletea faili mezani kwangu, wakaniambia Mswahili, mwanasheria, kuna faili ili hapa. Nikauliza ili faili la nani tena leo? Wakaniambia bwana, ili faili linamuhusu mwanadada Luludiva, Diva Divana. Yeah, nikauliza kunani tena huko Luludiva amefanya nini? Wakaniambia bwana, Luludiva anashutumiwa kwa kuiba wanaume za watu ama mabwana za watu. Nikauliza kaiba mume wa nani tena? Wakaniambia bwana, hebu ilifuatilie hii kesi vizuri, inavyosemekana kwamba ameiba mwanaume wa mwanadada mmoja hivi anayefahamika kwa jina la Diana Kimaro kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie. Sasa Mswahili nikaamua niifuatilie hii kesi kiundani zaidi kama unavyonijua kawaida yangu. Sasa ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Diana Kimaro ambaye anatokea kwenye tasnia ya Bongo Movie, na tulishai kumuona mara kadhaa akiwa amefanya movie na Elizabeth Michael, lakini pia alikuwa na ukaribu na urafiki wa karibu sana na Wema Abraham Isaac Sepetu, Miss Tanzania 2006, Madam Wema Sepetu. Sasa huyu mwanadada sasa hivi yuko zake huko Marekani ndo anapoishi. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Luludiva na caption yake ilikuwa inasomeka hivi: mwizi wa mabwana za watu. Aliandika tu hivyo na kuposti hiyo picha ya Luludiva. Sasa baada ya kuposti hivyo nikaona mtu wa kwanza kudondosha comment pale alikuwa ni Gigi Mane, Gigi ni Kiki, Mama Maira. Mama Maira alicomment hivi: da, nimecheka, huyu Diana leo ndio amekuwa Gigi sasa. Afa akaweka viemoji vya kucheka cheka. Sasa sijafahamu kwa nini Gigi Mane ama Gigi ni Kiki ame comment kama hivi na kuweka viemoji vya kucheka cheka. Wanazengo wakawa wanasema kwamba unafahamu kwamba Luludiva na Gigi kwamba hawako sawa eh? Nikamwambia wanazengo, hebu niacheni kidogo kwenye hilo. Sasa mwanasheria nikasema kwamba ili faili tayari limefika mezani kwangu. Sasa bora nimtafute muhusika mwenyewe Luludiva, Diva Divana. Huyu hapa kwenye line. Hello Diva.
Eh,
Mambo.
nani?
Mimi naitwa Vida, natokea BonaTV hapa.
Wanasemaje?
Bwana, nimepita pita kwa Instagram nimeona Diana Kimaro ameandika kwamba Luludiva ni mwizi wa mabwana za watu. Nikasema ngoja nimpigie ndugu yangu nizungumze naye kuhusiana na hili.
Inawezekana, kwani kuna mwanaume kafungwa beji? Kuna mtu kafungwa beji? Niye nani? Mnanipigia mnaniuliza maswali gani sasa?
Sasa mimi nikanajiuliza mwanaume gani, kwa sababu yeye Diana yuko Marekani, wewe uko Bongo.
Sasa hiyo swali mnaniuliza mimi mwenyewe simjui huyo Diana, unaniambia hapa I'm surprised. Wewe unamuongelea Diana yupi?
Diana,
Diana namjua ni Diana Nyange. Au unamuongelea Diana yupi?
kuna dada mmoja anaitwa Diana Kimaro, ni star wa Bongo Movie.
Mimi simjui huyo. Sijawahi kumuona.
Zamani alikuwa na urafiki na Wema Sepetu.
Mimi sijui.
Umfahamu?
Sijui.
Kwa hiyo lipi la kumwambia, kwa sababu naona kama amekuchafua kwa namna moja ama nyingine.
Mimi sijachafuka jamani. Nimechafuka na nini? Mimi umeniona yani nikiwa ninahusika na chochote hapo au uliniona na wewe bwana? Mimi sijui.
Kwa sababu amekupa tuhuma kubwa sana za wizi wa mabwana za watu. Huoni ni tuhuma kubwa sana kwako? Kwa star kama wewe?
Wewe bwana, acha mambo au unanitania.
Sikutanii bwana, kweli ninavyokuambia, mimi nakwambia.
Amesema hivyo wapi?
Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ameposti nani?
Huyo Diana Kimaro yeye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha yako afa akaandika kwamba mwizi wa mabwana za watu.
Ndio kaandika mambo hayo? Basi itakuwa ni shida kwa kweli. Mimi sijui mwana.
Jamani, kwa hiyo una lipi la kusema juu ya hili Lulu?
Mimi kwa kweli sina la kusema kwa kweli. Mimi of course niko kwenye spotlight. Kwa mtu yote atakachojisikia kuongea it's good. Yaani siwezi kubishana na mtu yoyote. Of course mimi ndali sijui wala sielewi chochote mimi mwenyewe.
Okay.
So hivyo.
Sawa sawa. Ila nimeona naye Gigi Mane akapita pale akacomment akasema huyu ndo Diana Gigi sasa, hapa akaweka viemoji vya kucheka cheka. Una lipi la kumwambia Gigi Mane, Gigi ni Kiki?
Mimi sijui chochote, sasa siwezi kusema chochote, siwezi kucomment chochote, nimwambie mtu yoyote wakati mimi mwenyewe iko kitu sijakiona.
Okay.
Ya, yani sijui chochote mpenzi.
Okay, pole mpenzi, asante kwa ushirikiano wako mama.
Haya, karibu sana.
Okay, siku njema. Yes, sasa hicho ulichokisikia ndicho alichoweza kuzungumza LULUDIVA. Baada hii kesi yake, baada ili faili lake kufika mezani kwangu, mimi nikaamua nimtafute. Na kama ulivyomsikia mwenyewe amezungumza mengi sana. Kwanza amesema kwamba kwanza asiibiwe huyo mwanaume, kwanza kuna mwanaume wa peke yake na vitu kama hizo, afu baadaye kama akawa ametukataa kwa namna moja ama nyingine. Je, una lipi la kuzungumza wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia BonaTV? Drop your comment kule YouTube, alafu Mswahili mwanasheria mimi nitapita nazo, ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi na mastori mengi, ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. Shout za nguvu kwa wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube. Shout za nguvu kwa wote ambao tayari wametufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. On the MRC nilikuwa mwanasheria kutokea kukwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Yeah.